Silver Striker ni timu ambayo inashiriki ligi kuu, imeshinda mataji zaidi ya 8, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia tu hapo quality level ya Silver Striker na Mbeya City ni tofauti, si ndio? Na wao pia wanataka kushindana kimataifa, na kuna wachezaji wanataka kujiexpose pale, kuonyesha kwamba wana uwezo nao wakachukuliwa hata na vilabu hivi hivi vya Simba, Yanga na vilabu vingine barani Afrika. Kwa hiyo ile tunaita automatic motivation, motisha inakuja direct kwamba tunakutana na Young Africans, timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo sisi wachezaji tunanyanyua ile hali ya kupambana ili wanaweza wakashinda mabao mawili.
Yanga atashinda?
Anaweza akashinda, sio atashinda, anaweza akashinda. Kwa nini? Kwa nini nimesema anaweza? Kwa sababu level of creativity ya Young Africans kwa kipindi hichi ni ndogo sana. Kama unashindwa kucreate nafasi dhidi ya Mbeya City, kama unashindwa kucreate nafasi dhidi ya Tabora United, je, kwa Silver Striker ina uwezekano wa kuwajua vizuri kwa ukubwa Young Africans kuliko Young Africans wanavyowajua Silver Striker. Kwa hiyo hiyo tu peke yake inakupa engo ya namna ambavyo unaona benchi la ufundi la Silver Striker wataenda kudili na madhaifu yao na kudili na madhaifu ya mpinzani ambaye ni Young Africans, na pengine kuweza kutengeneza moment ambazo zinaweza zikashangaza Afrika. Na
Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media. Kama ambavyo nafahamu, tunapata wakati mzuri wa kupiga story na watu mbalimbali kuweza kufahamu maoni, uchambuzi na vitu kama hivyo kuelekea katika michezo ya kimataifa Simba, Yanga, Azam, Singida Black Stars ambao wanaenda kutupa karata zao muhimu sana kunako mashindano ya kimataifa. Timu zote ziko nje ya mipaka ya Tanzania, lakini tuanze kwanza na wananchi Yanga, tupige story kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Silver kutoka pale nchini Malawi. Nini ambacho kitaenda kutokea huko? Ni mchezo wa aina gani? Silver ni timu ya aina gani na vitu kama hivyo. Niko na Godfrey Mlanjize, huyu ni mchambuzi wa system. Sasa sijajua kwa system zipi? Unajua kuna system nyingi bwana, lakini tupige naye story aweze kutuambia kuelekea mchezo wa Yanga utakuwa cheza pale Blantyre Malawi. Mlanjize ana mtazamo gani? Yanga inaenda kukutana na timu ya aina gani? Mchezo utakuwa na aina gani? Mlanjize, mambo vipi?
Fresh.
Mambo anaenda?
Mambo yanaenda vizuri.
Mchezo ambao unaenda kupigwa pale Blantyre Malawi. Hebu tuambie Yanga na Silver Strike, pengine unaiona ni timu ya aina gani, na Yanga wataenda kuvuna pointi tatu au kuna changamoto za kuzipata hizo pointi tatu kwa maana ya kuvuka hii stage wakiwa wako ugenini? Kwako ni mchezo wa aina gani?
Lugano, kwanza ni mechi za kimataifa. Tunapozungumzia mechi za kimataifa, manake wale washindi ama washindani wakubwa wa mataifa ambao wametop. Kwa mfano ukiangalia Silver Striker ni bingwa wa ligi kuu Malawi. Sawa sawa? Kwa hiyo kama bingwa manake ni timu ambayo sio mchekea mchekea. Young Africans naye ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ukiangalia Silver Striker kwanza pale Malawi tunasema ni kati ya zile timu tatu kubwa. Wenyewe Malawi pale wanaita ni Big Three. Si ndio? Kuna Nyasa Big Bullet, alafu kuna Mighty Wanderers, alafu ndo inakuja Silver Striker. Ukiangalia Silver Striker ilianza miaka ya 1977, si ndio? Na chimbuko lake kubwa ni timu ambayo inamilikiwa na taasisi ya kibenki hii timu. Kwa hiyo maana yake kama timu inamilikiwa na taasisi ya kibenki, tunasema fedha zile ama umate umate, si ndio? Upo, si ndio? Ndio maana unaona mpaka wamefikia hatua ya kushinda klabu bingwa Malawi inaitwa TNM Super League zaidi ya mara 8. Manake tayari wana weight, wana uwezo wa kushindana na wana uwezo wa kushinda mataji. Na ndio maana pia Kushinda huko taji la msimu jana 2024 2025 kumewafanya kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Ukiangalia pia Silver Striker aina ya mchezo wake na namna ambavyo wana tunaita play style, si ndio? Wanapenda sana kucheza pasi fupi fupi za haraka na kasi kwa nguvu, sawa sawa, eh? Pasi fupi fupi za haraka na kasi na kwa nguvu, si ndio? Kwa hiyo ni timu ambayo ina like total football, kama unaikumbuka ile FC Barcelona ya Pep Guardiola, zinapigwa pasi fupi fupi, watu wanahama upande mmoja kwenda upande wa pili, neta quick build up, yani wanavyotengeneza mashambulizi, wanavyoanza kuunda mashambulizi, wanaunda mashambulizi yao kwa haraka zaidi, kuitransform team kutoka kwenye eneo la chini kwenda kwenye eneo la kati na kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini pia ni timu ambayo ina falsafa ya kupendelea kutumia vijana, damu changa. Kwa hiyo
Wale ambao wanakimbia sana, wenye tanki la maana,
ndio maana nimesema timu inapenda sana kutumia soka la pasi fupi fupi kwa kasi na nguvu. Kwa hiyo ili uweze ku maintain hiyo play style, maanake unatakiwa uwe na vijana ambao wana damu changa of course. Kwa hiyo ukiangalia Silver Striker ndo namna ambavyo wanapenda kufanyaje, wanapenda kucheza. Lakini pia ukiangalia pia ni timu ambayo inatengeneza sana mashambulizi yake kwa kutumia fullback. Sawa sawa, eh? Yaani wakati timu inashambulia inatengeneza mashambulizi yake kwa kutumia fullback. Wale fullback wao wanakuwa kama wingback, wanapanda kwenye channels za juu huku, lakini wanamwaga sana maji kwenye eneo la mpinzani na kutengeneza chaos ama kutengeneza madhara na kutengeneza mazingira ya kupata nini, ya kupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo hiyo ndo Silver Striker. Ukiangalia Young Africans kwenye gepu la ubora, Young Africans ina ubora mkubwa sana dhidi ya Silver Striker. Kwanza kwenye ligi, Young Africans inatoka kwenye ligi ya ushindani. Tumesema ligi ambayo inashika nafasi ya ngapi? Ya 4. Kwa hiyo hapo tu kwenyewe manake inaonyesha ni namna gani ambavyo Young Africans ipo juu dhidi ya Silver Striker. Lakini pia Young Africans kwenye mashindano ya kimataifa imepiga hatua kubwa sana dhidi ya Silver Striker. Kwa hiyo unaona namna ambavyo hizi timu mbili zinaweza zikawa zinapishana kwenye gepu kwenye tunapozungumzia quality ya timu. Lakini ukiangalia pia aina ya wachezaji, quality players, Young Africans na wachezaji wengi sana bora kuliko Silver Striker. Tukija kwenye intensity level, Young Africans inatoka kwenye ligi ambayo ina intensity kubwa kuliko ligi ya Malawi. Kwa hiyo kwa hivyo vigezo inakuonyesha dhahiri shahiri kwamba Young Africans ni favorite wa mechi ya kesho dhidi ya Silver Striker. Though ama japo ingawa hauwezi kubeza ubora na uwekezaji ambao wamewekeza Silver Striker. Lakini pia pamoja na vyote hivyo, ukiangalia Young Africans imekuwa ikipigiwa makelele mengi kwamba Young Africans haichezi vizuri tangu imekuwa na kocha wake mkuu Romain Folz, ndio, na imekuwa ikikaliliwa kwamba inacheza asilimia kubwa playing style ni ile direct football, wengine wanaita ni mpira mnono, si ndio?
mpira wa kushambulia
Mnapigwa pasi ndefu, yes, hivyo, yes.
mbele ya pasi ndefu ndefu za kuelekea kwenye kushambulia.
Kwa hiyo ukiangalia na hayo makelele unaona ni timu mbili ambazo zina aina ya uchezaji tofauti. Hawa wanapenda kucheza pasi fupi fupi kwa haraka na kwa kasi, Na kwa nguvu. Hawa ni Young Africans, wao wanapenda kucheza direct football. Inapigwa mpira mrefu, wanakushambulia kwenye channels za pembeni, ama kutumia mawinga ama kutumia viungo wa katikati, wanakutengenezea matatizo kwenye eneo lako la kiulinzi. Kwa hiyo kwa hilo tu, lakini pia ukiangalia kwa mechi zilizopita, Young Africans imetoka kutoa sare ya bila kufungana dhidi ya Mbeya City. Na katika hiyo sare Lugano Israeli, Young Africans ilitengeneza clear chance moja, sawa, ambayo ilikuwa ni chance ya set pieces, sawa sawa, clear chance moja. Maana yake timu haitengenezi nafasi za kutosha, lakini wao Young Africans mchezo wa Mbeya City yenyewe iliruhusu Young Africans iliruhusu Mbeya City watengeneze clear chance zaidi ya tatu,
Kwenye ule mchezo tu, hata sehemu nyingine Mbeya City ndio walipata hizo chance
clear chance tatu, si ndio? Manake ni nini? Manake kwanza Young Africans wana tatizo kwenye eneo la creativity. Eneo la creativity ni eneo la kiubunifu, hawatengenezi, yes, hawatengenezi nafasi za kutosha.
kwenye final third.
Nikukumbushe Lugano, msimu jana katika timu ambayo ilikuwa inaongoza na iliongoza kwenye kutengeneza nafasi na kuzitumia top alikuwa Young Africans pale. Zile tano tano zilikuwa zinatoka kwenye kutengeneza nafasi na kuzitumia nafasi hizo ambazo zimetengenezwa. Lakini ukiangalia tangu ligi imeanza na mashindano mengine msimu huu, unaona Young Africans inasuasua kwenye kuzitengeneza nafasi, na hata nafasi ambazo wanazitengeneza sio zile za kwenye open play, kwenye mchezo wa wazi, si ndio? Ni zile ambazo inaweza ikapigwa ikatengenezwa set pieces ama kwenye mazingira ya piga ni kupige, si ndio? Zile za kugongana, watu wametengeneza nafasi, wamefunga. Sio ule mchezo ambao ni wa wazi, watu imepigwa draft hapa imepelekwa pale, watu wamekufunga. Young Africans hiyo sasa hivi haichezi hivyo. Kwa hiyo rai yangu kama hautengenezi, yes, ndo kocha mpya pia ndo anakutana na kocha mpya huwa asubiri mashindano, si ndio?
Sasa kwa sababu kocha mpya.
Yaani mashindano hayakusubiri wewe kocha mpya.
Sawa. Kwa upande wa Silver Strike ni timu ambayo haina kwenye historia ya mashindano makubwa na kwamba ni timu kubwa, huenda ikawa namwogopa Young Africans. Unafikiri pengine katika kumwogopa huko Yanga ka benefit kupitia hiyo situation, au kuna wachezaji ambao wanatamani nao kuwa wakubwa wakalazimisha Yanga wafanye makosa na akapata matokeo kuwepo Malawi?
Nikubaliane kuto kukubaliana kwenye pande hizi mbili, nikubaliane kuto kukubaliana. Kwenye kukubaliana tunaita ni point of doubt kwenye level ya experience, tunaita tajriba. Young Africans wana experience kubwa kuliko Silver Strikers, ndio? Lakini wana wachezaji wakubwa wenye uzoefu mkubwa kwenye mashindano makubwa. Young Africans ishafika hatua ya fainali kwenye mashindano ya shirikisho, tunakumbuka. Young Africans ishafika robo fainali, Young Africans ishafika hatua ya makundi. Kwa hiyo hizo levels ama wachezaji kufikia hizo hatua, manake wamegain experience kwa kiwango kikubwa. Hii inakupa advantage ama inakupa faida kwa Young Africans kwa uzoefu wao waliokuwa nao dhidi ya Silver Strikers FC. Ukija kwenye kuto kukubaliana, sawa sawa, Silver Strikers watataka kuonyesha kwamba pamoja na uzoefu wako, pamoja na quality yako, sisi pia tunaweza tukatengeneza kitu ambacho kinaweza kikaushangaza pia kikashangaza umma na wadau wa mpira wa miguu. Kwenye football hiyo kitu ipo, si ndio? Yaani pamoja na udogo wako, pamoja na ukubwa wako, pamoja na quality ya wachezaji uliokuwa nao, pamoja na uwekezaji wako, pamoja sisi na udogo wetu, lakini sisi tunaweza tukaja kushindana na wewe as a team, as a unit na tukakudefeat. Unaona namna ambavyo si Mbeya City walivyokuwa na ile spirit ya kupambana mpaka kutoa sare Si ndio? Tunasema wamshukuru Djigui Diarra, alikuwa kwenye ubora siku zile, ile dakika za mwisho goli lile ambalo aliokoa lilikuwa la wazi kabisa, pengine sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo tofauti. Kwa hiyo zile nafasi ambazo Young Africans wanaziacha, ukikutana na timu ambayo ina wachezaji ambao pia wana intelligence level ya kiufundi ya hali ya juu,
Na quality ya wachezaji wa Yanga pia ni kubwa sana kuliko hata ya Silver Striker.
hata quality ya Yanga ilikuwa ni kubwa kuliko ya wachezaji wa Mbeya City, si ndio? Na Mbeya City ni timu ambayo imetoka kupanda daraja msimu jana. Silver Striker ni timu ambayo inashiriki ligi kuu, imeshinda mataji zaidi ya 8, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia tu hapo quality level ya Silver Striker na Mbeya City ni tofauti, si ndio? Na wao pia wanataka kushindana kimataifa, na kuna wachezaji wanataka kujiexpose pale, kuonyesha kwamba wana uwezo nao wakachukuliwa hata na vilabu hivi hivi vya Simba, Yanga na vilabu vingine barani Afrika. Kwa hiyo ile tunaita automatic motivation, motisha inakuja direct kwamba tunakutana na Young Africans, timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo sisi wachezaji tunanyanyua ile hali ya kupambana ili kutengeneza kwanza, kujitengenezea wao wenyewe wachezaji kuonekana ili kuweza kupata malisho mapya na mazuri zaidi, lakini pili kuisaidia timu yao ya Silver Striker kuvuka sehemu kubwa zaidi kuliko zile sehemu ambazo walikuwa wanaishia. Kwa hiyo tu hiyo tu yenyewe inaweza ikatengeneza.
Kwa unaniambia kwamba wachezaji wengi watajituma sana ili kuonyesha upande wa Yanga washawishiwe, kuwezekana madhara ya Yanga wakakutana nayo hapa.
Na ukiangalia Young Africans ndo iko exposed zaidi kuliko Silver Striker. Kwa nini? Kwanza kutokana na Young Africans jina lake kubwa, kwa hiyo inafuatiliwa zaidi, si ndio? Kwa hiyo Silver Striker ina uwezekano wa kuwajua vizuri kwa ukubwa Young Africans kuliko Young Africans wanavyowajua Silver Striker. Kwa hiyo hiyo tu peke yake inakupa engo ya namna ambavyo unaona benchi la ufundi la Silver Striker wataenda kudili na madhaifu yao na kudili na madhaifu ya mpinzani ambaye ni Young Africans, na pengine kuweza kutengeneza moment ambazo zinaweza zikashangaza Afrika na dunia kwa ujumla.
Yanga watashinda goli ngapi dhidi ya Silver Striker?
Mimi naweza nikasema Young Africans watashinda, lakini pale ambapo wataweza kupunguza makosa yao kama timu, kwa sababu Young Africans mimi kwa mechi ambazo nimewaangalia wanafanya sana makosa kuanzia kwenye eneo la kiulinzi, eneo lao mama, lakini pia hata kwenye eneo la kiubunifu, kwenye eneo la final third kutengeneza nafasi.
Kwenye ulinzi unamaanisha kwamba wanafikiwa na upande wa juu wapate watengeneze nafasi ya kushinda.
Mechi ya mwisho Lugano Israeli ambao wamecheza ya kirafiki, Young Africans walitoka sare ya bila kufungana na TRA, kama mechi ambavyo walicheza na Mbeya City. Huwezi kushinda kama utengenezi nafasi. Sawa sawa.
Kama unatengeneza nafasi lakini mpinzani ni bora, hasa golikipa, unafikiri hapo unakuwa na lawama tena?
Hapo sasa ndo tunaanza kupima intelligence level ama tunaita ni ule uwezo wa mchezaji binafsi mmoja mmoja wa namna ambavyo anaweza kuamua mechi, si ndio? Bwana Fadlu Davids alikuja na msemo wake unaitwa X Factor, na Young Africans
Mtu ambaye anaweza kaamua game katika wakati mgumu.
yes, na Young Africans bahati nzuri wanao hao wachezaji wa kuweza kuamua mechi katika wakati ama katika mazingira timu ikiwa ngumu.
Kuna wachezaji ambao hawakuwepo katika mafunzo ya dakika ya mwisho, kwa maana training session ya dakika za mwisho kuelekea katika mchezo, kwa maana ya kwamba kina Pacome hawakuwepo, walikuwa kwenye timu, majukumu ya timu ya taifa. Unafikiri inaweza kaathiri mpango wa mwalimu, au mwalimu anaweza kaa na mpango wa mazoezini au akaenda na mpango kwa sababu ya wachezaji ambao wako nje pia akaingiza kwenye fikra kwamba zakatumika?
Yeah, Lugano yes, unaweza ukasema kwa sababu ukiangalia hii international break ilikuwa na takriban wiki mbili, na kutoka kwenye wiki mbili timu ya Young Africans imetoka kucheza mechi hizi mbili za ligi ambayo imecheza dhidi ya Pamba ikashinda 3-0, Ikacheza dhidi ya Mbeya City wakatoa suluhu ya bila kufungana, lakini imetoka kucheza mashindano yenye intensity level ya hali ya juu zaidi ya mechi tatu. Sawa sawa, tunahesabu mechi ya kimataifa, si ndio, ambao walicheza na wale wa Angola, na mechi ya ngao ya jamii ambao walicheza na Simba, ukiachana na ile kombe, I mean tunasema ya wiki ya wananchi, siku ya wananchi, si ndio? Kwa hiyo mashindano ambayo ilikuwa ni league, mechi ilikuwa yenye intensity level ya hali ya juu, ushindani wa kutosha, ni mechi ya Simba na Yanga, Yanga wa jamii, mechi zile mbili za kimataifa za mkondo wa awali, lakini pia mechi za ligi ile ya Pamba Jiji dhidi ya Yanga na Yanga dhidi ya Mbeya City. Wakaenda wachezaji kwenye international break, manake tayari ushavuruga mpango kazi wa nini wa mwalimu. Tukumbuke wakati timu inaenda international break ndipo ambapo joto kubwa sana liliibuka la kocha Romain Folz. Sawa sawa, kwamba Young Africans hawamtaki, mashabiki hawamtaki kocha wao kwa sababu timu haichezi vizuri, si ndio? International break wachezaji wanaenda kwenye timu zao za taifa, manake unabaki na wachezaji wachache, automatically mpango kazi wako unakuwa umefanyaje? Umevurugika, kucombine wachezaji wako muhimu, kwa sababu wanaochukuliwa kwenye timu za taifa tukumbuke ni wachezaji muhimu, wale top performer kwenye club.
Kwa hiyo walioenda kwenye timu za taifa watapewa nafasi na watacheza,
Watapewa nafasi, watacheza, lakini kutakuwa na gap kidogo la muunganiko kwa sababu ya ile kupata muda wa training session mdogo na wenzao.
Kwa maana ile combination sasa.
Yes, tunapozungumzia combination tunazungumzia eneo hilo kwamba hawajaunganika vizuri na wenzao kwa sababu muda mwingi walikuwa kwenye timu zao za taifa.
Sikumbuki kama nimekuuliza hili swali. Yanga ataenda kushinda goli ngapi ukiangalia?
I say nikiangalia wanaweza wakashinda mabao mawili.
Yanga atashinda?
Anaweza akashinda, sio atashinda. Anaweza akashinda. Kwa nini? Kwa sababu, kwa nini nimesema anaweza? Kwa sababu level of creativity ya Young Africans kwa kipindi hichi ni ndogo sana. Kama unashindwa kucreate nafasi dhidi ya Mbeya City, kama unashindwa kucreate nafasi dhidi ya Tabora United, je, kwa Silver Striker? Manake kuna nafasi ndogo sana ya Young Africans kufunga magoli mengi.
E bwana, huyo ni Mlanjize, Geoffrey Mlanjize ambaye alikuwa anazungumza naye hapa kutoa maoni yake kuhusiana na mchezo ambao utachezwa kule Malawi, Yanga na Silver Striker pale Malawi, na mwisho wa siku mchezo utakuja kuchezwa tena hapa wa marejeano. Nini ambacho kitatokea mchezo wa kwanza? Tutasubiri mpaka wakati huu utakapokuwa imetokea. Mimi naitwa Lugano Israel.